Ya Harmonize pamoja na Esma. Is it true wawili hawa wanatoka sasa hivi?
Ehe, na nilivyoambiwa mimi ilikuwa kabla zamani, lakini kwa sasa wamefanya kurudiana tu. Wamefanya kurudiana na ukiona watu wamerudiana ni jambo la heri. Ya, kwa hiyo binafsi mimi sina neno, wawe wapenzi haya, wasio wapenzi haya, lakini mi sina neno, ila habari nilizonazo za uhakika, wale watu wana mahusiano, wana mahusiano, wana mahusiano tena, na ni jambo zuri. Ni jambo zuri, sio jambo baya. Ndio.
Ndio ananiambia hadi ile range ya Esma Harmonize aliongezea pesa pale.
Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Ingizwa kitendawili ya Esma anaitikia.
Lakini inabidi wawe na mipaka, wajue kwamba Diamond ndio kamsimamisha kawa Harmonize, kwa hiyo anatakiwa awe na heshima. Sijasema kwamba hana nidhamu na nani Harmonize, lakini ni vizuri aendelee kuwa na nidhamu zaidi. Ya, kwa sababu ile ni familia ya Esma, na kama yeye yuko na Esma inabidi aiheshimu familia yake. Kwa hiyo yale mambo ya kwenda kwenye Insta story kulalamika na dai na nini, tunaamini yameisha atakuwa. Na kama yapo basi ikitokea kwa lolote, mguu kwa mguu mpaka aende ofisi za Wasafi akazungumze. Yeye maana unajua kuna vitu vingine vinaweza vikachafua ya image ya kampuni. Ya, kwa hiyo inabidi iwe hivyo.
Hivi nasikia Diamond na Esma wako sawa ni kwa sababu ya issue ya mahusiano ya siri yaliyopo kati ya Esma na Harmonize.
Nasibu huyu huyu asiwe sawa kwa sababu Esma kaenda kwa Konde. He, mna bwana. Nasibu sio mtu wa hivyo. Andi sio mtu wa hivyo. Sana sana atafurahi, atajua hata kama nina jambo langu, nina hirizi yangu nampa Esma anaipeleka. Kuna vitu unajua, sijui unanielewa. Na sera yangu na jambo langu nataka nilipenyeze, nampa Esma nalipenyeza. Yule asikii wala haelewi kwa Esma. We mwambie Esma, tenda kumwambia Harmonize. Kwa hiyo yani kajileta mwenyewe Harmonize. Yaani mwenyewe kajileta kwenye 18.
Well, nipe mkono. Zinarusha tu kwa shemeji.
Mimi sijui jamani, mimi simo jamani.
Bado narogana.
Nimetolea mfano. Weza kuta hiyo, weza kuta sera, weza kuta ujumbe.
Hirizi zinarushwa.
You never know. You will never know. Ndio.
Sawa, maswali ni mengi sana. Naamini kuna mengi pia unayajua kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Hivi ni kweli kuwa Marioo na Paula hapo kwenye mahusiano au kuna kitu ambacho
Yeah, wale ni couple. Couple. Couple kabisa.
ni serious kabisa?
A serious one couple. Yes.
Kwamba Marioo ana boost muziki na nini?
Bana, wewe couple. Marioo si alishaachana na yule mwanamuziki mwenzie wa kike, ashaachana naye kwa amekuja kwa Paula.
Walishindwana.
Walishindwana. Kwanza Marioo alivyotoka kwa yule mwanamuziki wa kike akaenda kwa yule mwanamuziki mtoto wa kike yule mdogo mdogo yule. Shamjua yule kutoka Ulaya. Alivyotoka basi ndo akaja kwa Paula. Which is nice, bado wadogo vijana, waacheni wale raha, ila tu wajue kuna ukimwi, ukimwi upo, watumie kinga, wawe makini, that's it.
Sawa, naambiwa Marioo atapoluswa pesa zake zote pale.
Mbona Paula ana duka na hela yake. Yule mtoto hana neno. That baby, she's very smart, very decent. Tena asija kaa yeye ndo kanampa hela maskini hata Marioo. Yaani kale katoto fulani hivi kanajituma, kana nini hivyo. Yes.
Sawa, nirudi hapa. Wewe ni mama, una watoto, ni mwanamke na vitu kama hivyo. Niliona kile ambacho kilitokea kwa Nandy juzi kati hapa. Nandy alilia sana, alitoa povu kwa kile ambacho kilizungumzwa na mmoja watangazaji wa Wasafi Gerard Hando kuwa hana ushawishi sasa hivi. Kwako ni kweli kuwa Nandy hana ushawishi?
Nandy, being a mother sio rahisi jamani. Ana Gerard ni mtu mzima, ni baba, ana mke ndani anamuona akiwa mjamzito mpaka anapoza, mpaka mtoto anapoanza kutembea, kwa hiyo anaona. Kuna vitu mwanamke automatically bila kuambiwa na mtu yoyote utapunguza, utaelekeza kwa mtoto, which is nice. Mtoto pia anahitaji mapenzi. Kikubwa kipo kwenye mikakati yako. Wewe mama, una mikakati gani? Umejipanga vipi? Ehe, ratiba zako zikoje? Ili uwe kama Beyonce. Nimetoka kutoa mfano, kazaa na watoto na mke. Kinachokufanya ubaki pale juu ni mipango yako, mikakati yako. Lazima uwe na mikakati mizuri. Na sikuona umuhimu wa Nandy kulia. She's very hard to cry, but no, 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 no. Ukipewa hoja yoyote, unakaa chini, unatafakari, unaipangua kisasa. Yeah, lakini kulia ni kama vile anataka tuonyeshe kwamba kweli sasa amepunguza. Nandy, she's still super. Yuko vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kumhakikishia Gerard tu kwamba jamani Gerard, I'm okay. Hivyo.
Sawa. Kwa nini chawa mama?
Chawa Mama ni taasisi ambayo ina jukumu la kuwa mabalozi wa serikali yetu ya Muungano wa Tanzania. Yeah. Na ubalozi wake ni kwa wingi, kwa mengi, na kuhakikisha kwamba keki ya taifa kila mtu anaifurahia. Tukizungumzia keki ya taifa, tunamaanisha yale mema ambayo kwa sasa nchi yetu inakutana nayo. Na nimetoka kuzungumza ndani muda sio mrefu kwamba ukitembea sasa hivi kila mahali kunajengwa. It means there is something good. Yeah. Na anayefanya hayo yote ni mama. Mama aliachiwa majukumu, mama ameyabeba, ameyafanya, na sasa tunaona maflyover kila mahali. Ukienda Kurasini, ukienda Magomeni, ukienda yani most of the places kumekuwa kwa kisasa. Na hiyo tu inaonyesha wazi kwamba mama anatuweza, mama anatumudu. Ndio.
Kila mtu ana tafsiri yake ya neno chawa. Nimeona pia kuna wengine wamekutafsiri vibaya, mama hahitaji chawa kwa sababu yeye mwenyewe anajitosheleza na vitu kama hivyo. Kwako mama anahitaji chawa wa kumuongelea?
Naam, mama anahitaji chawa, mama anatuhitaji sisi machawa, na sisi tupo tayari kwa ajili ya mama. Tupo tayari kuongea yale mema yote ambayo kwa sasa yanatendeka. Tupo tayari kuwakumbusha wananchi tulipotoka, tulipo sasa na tunakoelekea. Na ndio maana sisi chawa tumekuja na Samia tuvushe salama kuelekea 2025, na sisi Samia tunamwamini. Haya yote wewe bila ya mimi chawa ungeyajuaje? Ungeyajuaje? Na narudia tena, keki hii hailiwi na wana CCM peke yake. Keki inaliwa na ACT, inaliwa na Chadema. Wale walioandamana juzi kina Abdul Nondo, ndugu zangu, mimi namshauri tu Abdul Nondo, chukua chakula, kaule, upate nyama, kwa sababu hii nchi ni ya amani, nchi haihitaji kuandamana. Maana yake kwa sasa mikutano ya vyama vyote ruksa. Unaandamana unataka nini? Tengeneza jukwaa lako, ita wananchi wako, zungumza na wanahabari, wajue sera zako. Hii ni Tanzania ya tofauti sana. Hii ni Tanzania ambayo kila mtu ana nafasi ya kuongea. Ili mradi tu usiharibu sheria na taratibu za nchi. Naam.
Sawa. Mwijaku pia nimemwona naye yupo kwenye chama hiki cha machawa wa mama.
Tuna baadhi ya waheshimiwa wabunge, tuna madiwani, tuna manaibu waziri, tuna mawaziri, na tunawashukuru sana kwa heshima ambayo tunaendelea kumpa mama. Mama hii heshima anaihitaji. Mama hii heshima inamfaa kabisa. Amekuwa superwoman wa Tanzania. Na mama atabaki kwenye historia kama mwanamke wa kwanza aliyeweza kuwa rais, akasimama kidete, na tunaamini hata miaka ijayo ikitokea mwanamke anataka kuomba nafasi ya kuwa rais, nadhani itakuwa rahisi sana kupitishwa. Na ndio maana tunaamini mama kwenye 2025 anatuvusha. Anatuvusha mama, tuna wasiwasi naye. Tazama mji ulivyopendeza, majengo ya kuvutia, barabara, zile foleni za kuelekea airport sasa hivi hakuna ndugu yangu. Uongo uongo.
Hii ndio Tanzania. Tanzania ya sasa, sio mchezo. Yes.
Basi sawa, nisikuchoshe sana mwenyekiti, naomba uendelee na majukumu yako.
You're welcome. Salimie Carrymastory. Asanteni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.